Ngoja kwanza, hata sheria za masaa 72 hujui.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Hivi mnamuelewa?
Ngoja nikufundishe, si watu wa Simba. Wewe unamsumbua kakaangu vipi na katidogo nipo? Hebu tulia, umwezi yule.
Namuweza huyo huyo, mimi namuweza.
Sasa wewe kama unanishindwa mimi utamweza yule.
Wewe mwenyewe nakuweza. Sasa ngoja mimi nikuulize swali.
Masaa 72.
Bana, ngoja ngoja.
Ngoja kwanza. Maneno masaa 72 maana yake wale wanaokaa, si umeelewa? Yaani wanaokaa wanajadili kesi ndani ya masaa 72. Kutangaza hukumu sio ndani ya masaa 72. Simba mpaka tunafungiwa mashabiki tusiingie. Ile mechi unakumbuka wewe tulifanya fujo mechi gani? Unaikumbuka mechi gani? Alafu hukumu ilitoka baada ya miezi mingapi? Kwa hiyo FIFA na CAF hawana akili. Simba si alikuja kufungiwa ndani ya masaa 72 ile. Si tumekaa karibuni miezi mitatu sijui ndo tunakuja kuletwa taarifa Simba hamtoingiza mashabiki, mlifanya fujo huko long time ago. Si umeelewa? Kamati ya masaa 72 maana yake wale wanaokaa ni sawa sawa hata na kesi mahakamani. Kesi fresh kesi ikiingia mahakamani inasikilizwa, siku ya hukumu ni nyingine. Huwezi ukahukumiwa siku ile ile, hata ukikutwa na hatia hukumiwi siku ile ile, utarudi lock up. Kama ulichukua zamana utarudi nyumbani. Siku ya hukumu ni nyingine, si umeelewa? Na wanaotoa hukumu sio wale wanaokaa masaa 72. Kuna baadhi ya watu mnatakuwa ni mwenyekiti, katibu wake, labda na nani na nani, ndio wanaokuja sasa kuidhinisha vile vipengele vilivyojadiliwa ndani ya masaa 72, ndio hukumu zinatoka. Alafu kingine anatakiwa elewe huyu, Simba na Yanga ni muhimili wa nne wa nchi hii. Yaani maamuzi yoyote kuelekea kwenye dabi yatasitishwa ndani ya masaa 72. Kwa hiyo kuna masaa 72 alafu kuna masaa 72 ya kutoa taarifa ili kile kitu kinachoenda kuifect ile mechi kiweze kufanikiwa. Kwa hiyo hicho anatakiwa akijue. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo walishindwa. Ngoja hapo hapo sasa.
Sasa muulize, ngoja kwanza, subiri. Unatakiwa umuulize huyu. Sawa. Baada ya mechi ile Suleiman Mwalimu aliyompiga mchezaji wa Dodoma Jiji Kipepsi kuelekea kwenye dabi ilikuwa ni siku ngapi?
Umeona mambo yalivyokuja? Kwa hiyo tunakubaliana.
Jibu swali, ilikuwa siku ngapi?
Subiri basi kwanza. Wewe umeniuliza, wewe umesema kuelekea kwenye dabi kuna vitu lazima wavifanye kuelekea kwenye nini?
Kulikuwa na siku ngapi?
Kwenye dabi.
Nipe siku.
Subiri basi kwanza. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba walifanya makosa, walitakiwa kuadhibu. Kamati ya masaa 72 ilitakiwa kutoa maamuzi baada ya Simba kumaliza mchezo wake na Dodoma Jiji, walitakiwa kutoa hukumu. Selemani Mwalimu asingeshiriki mchezo wa dabi, lakini kwa sababu kuelekea kwenye dabi walishindwa kwa maslahi ya kulinda dabi. Kwa hiyo tumekubaliana. Mimi nataka nikwambie kamati ya masaa 72 maana yake nini? Maana yake ni chombo ambacho kinatakiwa kutoa maamuzi katika raundi ya mchezo ndani ya masaa 72, ndani ya siku 3. Wao wameshafanya uchunguzi wao wa mchezo kati ya Yanga na Namungo, Simba na Dodoma Jiji, Azam labda na Tanzania Prisons, wanatakiwa kuja kutupa mrejesho ni nini ambacho wamebaini katika matukio yale. Lakini unakuja mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, unaangalia, unakuja mchezo unaofuata raundi nyingine tena, kwa sababu Simba amecheza ilikuwa ni tarehe 20 na ngapi nafikiri, kama 20 na kitu, kutoka pale mpaka kuja kwenye mchezo wa dabi ni siku nyingine tena, ina maana takriban siku kama 6 hivi zimepita. Ukitoka hapo bado amekuja kutoa hukumu karibia siku 8 9, ina maana hiyo ni ndani ya masaa 72 kweli? Lazima kuna wakati tuambie bodi ya ligi mnatakiwa kwenda kufanya marejeo vizuri, lakini tuliwaambia katika hukumu zenu nendeni mkaangalie usawa. Huwezi kumhukumu mchezaji kwa sababu ya kupoteza wakati, kupoteza muda uwanjani, uende ukamhukumu kumfungia mechi 3. Toka lini uliona wapi kama sio uonezi?
Utaambia polisi wamechukua rushwa? Hii polisi ni timu kubwa, Yanga kampigia 7. Hebu tuwe wa kweli.
Lakini pia licha ya kushinda goli 7 kuna mashabiki tulizungumza nao walikuwa pia wanalalamika na mfumo ambao anaingia nao kocha kila siku hawamuelewi.
Unajua mimi naambia, ndio maana naambia hao mashabiki maandazi. Unaposema Yanga hajacheza vizuri, ameshinda goli 7, achezeje?
Mfumo
Yaani leo hii Yanga anashinda goli 7, anaambiwa hajacheza vizuri. Brother, basi hiyo timu imejipata hiyo.
Imejipata.
Yaani timu inashinda goli 7 na bado haijacheza vizuri. Basi washinde 20.
Watu wa
Hebu tuwe wa kweli, hao wenzetu bora.
Yeah.
Haya mafanikio wanayopata Simba, wanaopata Yanga, hata sisi wana Simba tunayatamani.
Kumbe.
Na sisi Simba tunatamani ishinde 7. Haijalishi icheze mpira gani, lakini tupate 7 ili na sisi tusimame tutambe.
Wana uwezo wa kupata 7 je, hamna?
Simba mara mwisho kufunga 7 lini? Mimi sikwambii 7, tukupata magoli 5 au 4. Brother, wote tumeangalia mpira, tumecheza na B19. Tumestruggle sana.
Mpaka dakika ya mwisho anaingia Chama anapiga dakika kwenye box, ndio tunainuka tunasema alhamdulillah. Timu ambayo haijulikani iko wapi, watoto wenyewe wanacheza na Chama wanamshangaa. Tuna struggle namna ile. Mimi niwaambia, hebu ambia mashabiki wote wa Simba, tunaenda kukutana na Singida. Singida bado ya moto, Singida yenye quality ya kweli. Tutaulizwa maswali tuyajibu kwa ufasaha.
Ukija kuangalia Simba mnapiga mpira mkubwa sana kule mbele, lakini kwenye swala la umalizaji mkoa ni mgumu sana.
Tuwe wa kweli, timu yetu bado haijajipata. Unajua kuna baadhi ya machawa watakwambia timu yetu bora, watakwambia timu yetu tunacheza vizuri. Wote juzi tumeangalia mechi ya juzi na vijana wadogo. Hii timu ambayo ya mtaani mimi naita, kuna mtu anayejua IB 19 zaidi ya juzi?
Ni mabeberu wa jiji.
Hii timu ni ya chini. Najua kuna wengine wanaipa daraja, wanasema ni mabeberu. Mashabiki wengi wa mpira wa miguu tumejua juzi kucheza na Simba. Simba tumestruggle namna ile. Simba tumepitia ugumu, tumemfunga kwa shida. Tuenda kukutana na Singida ambayo Singida imejeruhiwa na Yanga, ambayo Singida of course inamilikiwa na mheshimiwa, haitaki kumwangusha mheshimiwa. Singida watatupa mechi ya kweli. Singida itatuliza maswali magumu na sisi inabidi tuyajibu yale maswali. Brother, tuwe wa kweli. Mimi juzi nimeona Ally Kamwe na management ya Simba wanaizungumzia kwamba wanalani vitendo vile vya bodi ya ligi kujitangazia goli. Of course hili jambo halifai.
Ndio maana nikataka nikuulize kwenye kabla ya goli, turudi nyuma kwenye ile adhabu ya Selemani Mwalimu kupiga Pepsi baada ya kupewa mechi 5 kwa mechi 3.
Mimi of course niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, hebu tuache haya mapenzi. Ifike wakati hebu tuongee ukweli.
Kweli ni upi?
Kuna kipindi huyu Baka Sergeant alifungiwa mechi 5, huyu Kante alifungiwa mechi 5. Of course na Vidalis Mayanga kama sikosei, naye alifungiwa mechi 5. Kwa nini mwalimu amefungiwa mechi 3? Hapa kuna nini? Na ndio maana nasema kwa maslahi mapana ya Simba, wana Simba tusifurahi hili jambo. Sawa, inakuwa ni favor kwa Simba, lakini kwenye ukweli hili jambo sio sawa kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Leo hii Simba tunapofurahia mchezaji wetu amecheza ovyo kafungiwa mechi 3, tukaona tunapata Simba in favor. Na Mungu mchezaji wake ndiye atafanya vitendo kama hivi, na yeye atataka in favor. Tunaupeleka wapi mpira wetu? Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Na ndio maana nasema hata kama inatunufaisha sisi, ili jambo tulikemee, na hili jambo halina nafasi kwenye mpira wetu. Na mimi nitumie fursa hii niwaambie Yanga kupitia management yake, haya mambo yaishie hapa hapa. Unajua tunapofanya mambo ya ovyo, huu mpira hatumiliki sisi TFF. Huu mpira upo wenyewe ambao wanaomiliki, ambao TFF na FIFA wakija kusikia vitendo vya ovyo vinaendelea, adhabu inapokuja haiji kwa mmoja, adhabu haiji kwa Yanga tu wala kwa Simba, hata Namungo hii adhabu inamkuta. Na ndio maana nasema Yanga Afrika, maana nawajua Yanga mimi ni watu ambao walionyoka. Yanga wana msimamo. Yanga wakisema wachezi huwa wachezi. Kwani wamefanya juzi si tumeona? Of course nami nitumie fursa hii niwaambie wana Yanga, hawa bodi ya ligi wamekurupuka, wamekosea kwa maslahi mapana ya Simba na Yanga na mpira wetu wa Tanzania. Haya mambo ndio tuyaache. Funika kombe, mambo yapite.
Kwa wamekosea.
Of course. Unaposema kwamba lile goli halali, huyu refari wakati ana kazi gani? Basi msio mnamweka refa, chezesheni nyinyi. Tuwe wa kweli siku zote, tuongee ukweli kwa maslahi mapana ya mpira wetu.
Kwani nani Selemani Mwalimu hakustahili kupewa mechi 3?
Ujue mchezaji ambaye tumemtoa Wydad Casablanca, mchezaji ambaye of course tunaambiwa milioni 40 si milioni 30. Mchezaji huyo anacheza ovyo, mpira unachezwa mguuni, wao wanatumia vipepsi, alafu mashabiki wenzangu wa Simba tunamtetea, tunasema kustahili kufungiwa. Tunaupeleka wapi mpira wetu? Wana Simba wote tushirikiane, tukemee hivi vitendo, ikiwemo tumwambie live huyu mwalimu kwamba haikubaliki.
Wao wameletwa kucheza mpira, sio kuja kupigana. Mashabiki wote wa Simba tuacheni haya mambo ya ovyo. Hawa wachezaji tusiwalee, hawa tuwakemee.
La mwisho la kumalizia sasa mechi ya Singida.
Mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Simba kwamba tunaenda kukutana na Singida ambayo Singida imejeruhiwa. Singida ndio mechi kweli. Hawa ndio watatupa upinzani ule wa kweli kabisa. Tusifurahi kuwafunga B19. Hawa watatuuliza maswali tuyajibu.
Okay.
Of course hata sisi tuna quality player. Hawa wachezaji tuliwasajili ni wazuri. Sasa hapa ndo tutapokuona mechi kweli. Mwenye kisu kikali ndo atakula nyama. Mwenye kisu kikali ndo atakula nyama.
Simba na Singida.
Of course tutashuhudia ile mechi ya ukweli, mechi ya kiume.
Sawa sawa.
Asante.